Antana da boy baby baby baby.
Kikao cha kamati kuu.
Unyade, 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 unyade ni mwide, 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 unyade ni mwide. Oya, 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 sikia, sikia. Kuna kikao, kikao cha kamati kusema kikao, kikao cha kamati kuu.
Kikao cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu, cha kamati kuu.
Oya, kikao, kikao. Kuna kikao na vikao, ila kikao ni kikao cha kamati kuu. Yeah.
Yaani Msami kama hajashtukia kama yeye ndiye anatakiwa tupe mistari.
Yeah. Takiwa.
Yani mimi nilikuwa nategemea nianze kuona kuna nani, kuna mistari inatoka.
Na freestyle.
Yani pa, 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 watu vipi kawaje siku hizi?
Noma sana.
Karibu sana Msami.
Bwana, mimi nimefurahi sana kufika mjini.
Bana, hapa ndio mjini.
Bwana.
Tuko hapa na leo pana afadhali ujaja kesho.
Yeah. Kesho ndo balaa.
Kesho ndio balaa.
Balaa blue.
Yaani tutakuwa tunatangaza tuko juu ya maji yani tunaogelea.
I say noma sana, noma sana.
Noma, yeah.
Bwana, ni sikukuu ya Muungano. Wewe binafsi umewahi kujua kuhusiana na sikukuu ya Muungano? Hizi sikukuu unazijua? Maana wasanii wengi ukiwauliza kuhusiana na hizi sikukuu, anajua Idi, Christmas.
Yeye anajua birthday yake tu. Na birthday yake.
Kamaliza.
Nafikiri ni sikukuu ya Muungano, nafikiri ni sikukuu ya Muungano kama ilivyo. Muungano wa bara na visiwani. Kama sikosei.
Wewe haujakosea.
Yeah.
Umekuwa mjanja sana. Bara na visiwani.
Unajua ameongea kama kiongozi wa siasa.
Muungano ambao kwangu mimi nahisi una changamoto nyingi sana.
Changamoto ni zipo na ukisikiliza wakuu wetu wanasema wanazitatua moja baada ya nyingine.
Yeah. Baada ya nyingine.
Zinachelewa sana kutatua.
Lakini faida ni kubwa, faida ni nyingi. Kwa sababu Msami ukienda Zanzibar unaishi vizuri sana sasa hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yeye mwenyewe anapenda ngoja tunaanzia. Wasanii kutoka Zanzibar. Kuna yeyote ambao umewahi kumshika mkono na kumuonyesha njia ya sanaa?
Ndio.
Na kama yupo na mpango gani upande ule? Maana nakujua Msami roho yako, najua jinsi unavyosaidia wenzio. Upande ule vipi?
Kwenye upande wa dance, mimi nafikiri Zanzibar ina fan base kubwa sana. Na nimekuwa nikienda kwenye mashindano wakati ule nacheza mara nyingi sana. Kwa hiyo still wale vijana tunawasiliana. Mwisho mwezi mmoja au miwili nyuma nilikuwa na event Zanzibar ya Mheshimiwa Rais, ndio alikuwa mgeni mwalikwa. Nilikwenda kwa ajili ya kutengeneza performance na moja kitu ambacho nilirequest, walikuwa wanataka nitoke na timu kutoka huku, kaambia no, na vijana Zanzibar na wafahamu miaka mingi, nataka wao ndio wafanye hii performance.
Okay.
Kwa hiyo wao ndio walifanya ile performance. Kwa hiyo tunawasiliana, bado kuna namna fulani ambapo tunawasaidiana. Unajua msaada ni msaada, hata mawazo wakati mwingine ni msaada.
Yeah. Ni msaada.
Kwa wasanii wa muziki tunafahamiana, kina AT, kina Baby J, tunashauriana. Mara mwisho nafikiri nilizungumza na Baby J, nilikuwa najaribu kumshauri namna gani ambavyo anaweza kuendelea kufanya kwenye muziki ya hivyo ya.
Akarudi kwenye muziki.
Kwa hiyo tunashauriana.
Ogopa sana mpwa hiyo. Yaani kwamba anaambiwa aende na team Zanzibar, akasema na vijana wangu ni simu moja tu.
Nawajua.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hizo ni faida pia moja wapo.
Yeah.
Yeah.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Sam B6 kutoka Zanzibar, wanamuita Bwana Misamba. Yule alikuwa dancer wa Baby J.
Yeah.
Mara nyingi sana amekuwa akiniconnect na dancers wengi sana wa upande ule.
Okay.
Yeah.
Nice.
Unaona bwana?
Yeah.
Hiyo ni moja, unajua unaweza ukaangalia kwa picha ndogo. Ndio maana mimi nikamwanzia huko, yani kwamba tunapozungumzia miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, unajaribu kuangalia pia kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo ambao ndio vikubwa vikubwa.
Ni kubwa, ni kubwa. Yeah. ambavyo ndio vikubwa vikubwa hivi. Yeah.
Yaani mimi wasiji feel good kwenye kipindi chetu mfano cha industry, kupita siku mbili tatu hatujasikia sauti ya msanii kutoka Zanzibar.
Inakuwa inakata.
Inakuwa kiukweli inakata, au sio bana?
Yeah.
Na hata pia wana enjoy sana nikipata ujumbe tofauti tofauti kutoka Zanzibar.
Zanzibar. Yeah.
Inakuwa imekaa vema sana. Msami, karibu, karibu tena. Tunajaribu kuangalia vitu vingi. Haujaitwa kwa ajili ya mahojiano, interview. Si umeitwa hapo uje upige story tu.
Yes.
Yeah, upige story. Na saa nyingine tusiponana mtaani tunatamani tuonane hapa. Tupige story, maisha yaende.
Kweli.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka gani kwako wewe? Yaani ulikuwaje kuwaje kwako? Kimaendeleo, kimafanikio?
Kulikuwa kuna changamoto zipi labda pia?
Kimafanikio nafikiri ulikuwa ni mwaka mzuri. Nimefanikiwa kupita kwenye njia nzuri, nimefanikiwa kutengeneza pesa kwa namna moja au nyingine. It was a little bit busy kwenye upande wa Msami kama choreographer na issue zangu nyingine za mambo ya choreography na nini. Lakini pia nilipitia changamoto. Nafikiri alikuwa jambo kubwa sana kwenye media na mimi nililizuia kidogo, kuna namna nilitumia nguvu kulizuia. Lakini ni jambo ambalo baadhi ya watu ambao walisikia liliwashtua sana. Nilishtumiwa kwa kosa, ina sound vibaya, nilishtumiwa kwa kosa la kuua.
Du.
It was yani
Hiyo ni mbaya.
Sasa ni kesi hiyo.
Kulikuwa na misunderstanding na mistake ambayo imetokea, lakini kama ningecheza karata yangu vibaya, nafikiri labda sasa hivi tungekuwa tunazungumza story nyingine.
Kwa hiyo by the way ilishaenda kisheria ikaisha?
Ilienda kisheria ikaisha. Nashukuru tukio ambapo limetokea palikuwa na CCTV camera zilitusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna vitu nimejifunza zaidi kwenye lile tukio. Kama mtanipa wasaa pia kwenye mahojiano haya, naweza nikatia neno, labda linaweza likawa ushauri au likaleta kitu kingine kwenye upande wa sheria zetu.
Yeah, of course.
Ngoja, yani cha kwanza tunajua tukio lilishapita. Lakini kama unaweza kulisummarize kidogo, ilikuwaje kuwaje, alafu tuelekee kwenye hadi kwenye huo ushauri pia ingekuwa Simba.
Yeah. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu anafanya kazi ya kuuza magari. Alini introduce kwa rafiki yake mwingine ambaye ni shabiki yangu kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo tulikutana kwenye kiwanja. Chizi huyo mwingine akaniambia, da mimi mwanangu nakukubali sana sana sana. Jamaa anaitwa Michael, marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Mimi nakukubali sana. Basi tukaanza urafiki kutokea hapo. So baada ya kukutana siku hiyo, siku kadhaa mbele alikuwa anasafiri. Anakwenda zake South Africa. Tukawa tunawasiliana akiwa South Africa, vipi mwanangu, da nakukubali nini hivi na hivi nini. So mara pia alivyokuja akawa amekuja sehemu na yule mchizi wangu. Lakini mimi nilikuwa nimemsahau. Akawa anamwambia mchizi yule mwanangu mimi samwambia, bwana Michael yuko wapi? Anambia Michael si ndio huyu? Nikamwambia jamaa ndio huyu, kumbe nimemsahau, ananichatisha lakini nimemsahau. Basi tukapiga tu story nini, tukaachana. Jamaa akawa ananicheki mwenyewe akija Bongo. Kwa nakumbuka mara mwisho ameingia Bongo ananicheki, tukutana kama mara mbili mara tatu. Siku ya mwisho ananicheki, mimi nilikuwa niko swimming na mshikaji wangu huyu Bwana Cash Don.
Bwana Doni.
Mimi sema bwana anadondoka hapo. Mimi nikamwambia haina noma, sogea. Basi tumekaa pale tunaogelea ogelea, akaagiza mtungi, kapiga piga mtungi nini. Anajua kuogelea, umeona. Mimi nilikuwa sina mpango wa kuogelea. Kwa hiyo baada ya kuniambia mimi naingia kwenye maji, nikamwambia basi kama unaingia basi ngoja na mimi niingie.
Niingie.
Umeona?
Kama support, tuko pamoja.
Kama support, tunakunywa nini hivi. Kuna mchizi mmoja akasema jamani twendeni kule deep tukadive. Tukaenda tumejipanga kwenye kina kirefu.
Kwenye kina kirefu.
Tumejipanga. Akaenda wa kwanza ule mshikaji ambaye ametuita kule. Jamaa akaenda akaingia akaibuka. Nikaenda mimi wa pili. Mimi nikaingia nikaibuka. Mimi nilivyoibuka, unajua mkiwa mnaogelea unaweza ukawa unaibuka unaendelea na mchongo yako Mingine.
mingine.
Kwa hiyo mimi nilivyoibuka nikawa nimesimama naendelea na story na mtu mwingine. Watatu akaenda Cash. Cash naye akaibuka. Wanne alikuwa mshikaji ambaye ni marehemu Michael. Kwa hiyo mimi nakumbuka sikuangalia action ambazo zilikuwa zinaendelea. Niligeuka tu dakika ya mwisho nikamuona Michael amenyanyuka hivi. Yaani ameshaingia kwenye maji, alafu amenyanyuka. Then mimi nikawa naendelea na vitu vyangu. So baada ya dakika kadhaa nani mhudumu wa pale alikuwa anamtafuta Michael kwa sababu alimwagiza kinywaji. Amtafuta sana muone. Ikabidi aniuliza mimi, mshikaji wenu yuko wapi? Sasa jamaa alikuwa muda mwingi sana anaongea na simu.
Yeah.
Unajua mtu wa mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Nikamwambia Inawezekana ikawa yuko juu kule anaongea na simu, hebu mtafute.
Hapo mkiwa hamuelewi chochote.
Hatuelewi. Imepita muda fulani hivi. Basi sisi tuko busy tu. Sasa yule akiwa juu kwenye swimming anaona ujue chini.
Yeah.
Unaona kule ndani. Sasa lakini mbona kule chini kuna mtu? Ikabidi si wote tutoke. Kuangalia kweli tunaona chini kuna mtu.
Mcheki ndo jamaa Michael.
Mimi nika dive nikaingia. Nilivyoingia nilivyomshika hivi naona kweli ni mtu. Lakini afanyi movement zozote. Ile kupanic nikarudi juu. Nikamshika kuja naye juu nikashindwa. Wakaingia wengine wakashindwa. Wakaja washikaji wengine wawili ndo kumleta juu hivi tunamuona mara kwanza karegea huko. Tukapambana tukamtoa nje. Tumemtoa nje, tumehangaika naye sana. Kuhangaika naye sana, meneja wa pale akatuambia bwana inabidi tumkimbize hospitali. Tukamuingiza kwenye gari yake. Kuja na gari ambayo ilikuwa ni chassis number. Tukamuingiza kwenye gari. Mimi nikawa naendesha ile gari sasa. Nikaacha funguo gari yangu nikaambia machizo oya nifuateni nyuma. Kwa hiyo mimi nakimbia barabarani tutoka Makongo kule juu CCM kuna sehemu panaitwa Seana. Nakimbia niko speed tunamwaisha mchizi. Niko mimi na meneja wa pale kwenye hoteli na yeye tumemlaza kwenye siti nyuma. Fika hospitali ya Mama Ngoma. Wameingia pale wakasema bwana sisi tupokee emergency. Umeona? Kimbizeni Palestina. Kwa hiyo nikarudi barabarani naenda Palestina kutana na foleni. Kabidi sasa nirudi niingie njia inaoleta mimi naenda. Fika hospitali moja kwa moja emergency. Fika emergency tumemwacha pale, tumetoka nje tunasubiria. Basi dokta akamuita Cash. Akamwambia bwana mchizi huyu. Akamuita Cash, Cash akaniita mimi. Dokta ambaye bwana mchizi ameshakata moto. Mimi mchizi namjua tu.
Ni mtu ambaye alikuwa unachati hujui chochote.
Yaani hujui ndugu, hujui mtu mwingine yoyote.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikampigia yule mwanangu aloni introduce naye. Nikamwambia bwana mshikaji, sikumwambia kama jamaa tayari ameshakata moto. Nikamwambia bwana mshikaji ana shida, tuko Palestina hospitali. Njoo haraka, lakini kwanza tutumie jina lake kwa sababu nilikuwa nataka jina lake. Tukapeleka jina pale wakaandikisha nini. Basi jamaa amekuja. Jamaa alipofika pale ndio tukamchana, tukamwambia bwana kumetokea ABCD. Si
Situation ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Hebu jaribu kuangalia mazingira ya kupeleka taarifa. Basi jamaa akapiga simu kwa kaka mtu. Kaka mtu akapokea ile taarifa. Mimi ndo niliongea naye kwa sababu jamaa baada ya kupiga simu Kaka mtu yuko Dar es Salaam.
Ndugu zake wakiwa wako wapi? Yeah.
Jamaa alishindwa kuongea kwenye simu, akawa analia. Mimi nichukue simu nimwambie bwana brother kuna shida. Brother akamwambia wewe niambie tu, usijali, usizunguke. Nikamueleza bwana hapa kuna ABCD. Akasema basi poa, anakuja. Poa, sisi tumekaa pale Palestina tunasikilizia saa 11 jioni, saa 12. Jamaa watuza vipi, mbona ndugu wa jamaa wanakuja saa 1 fulani hivi. Kaona gari inaingia, mshikaji akamwambia huyu ndio kakake marehemu anaingia. Alivyoingia mchizi, nyuma yake ikaingia defender. Ilivyoingia defender, wale askari wakaambia walinzi wa Palestina, fungeni huo mlango hapo. Asitoke mtu. Sio, umeelewa? Lakini mimi muda huo nahisi labda askari wana michongo yao Kwa hiyo mimi namsogelea kaka marehemu sasa ili niweze kumpa information.
mingine.
Kidogo nasikia askari wanauliza, bwana Msami ndo nani? Musa ndo nani? Mimi nikajitambulisha mimi hapa. Ah, pandeni kwenye gari.
Du.
Sio, unanielewa? Yaani from nowhere tu. Pandeni kwenye gari. I was like, ni nini? Pandeni kwenye gari, tunatua pingu.
Du.
Unanielewa? Sasa kwa haraka haraka nikampigia kakaangu. Ndio kaka, mimi nimekamatwa kwa jambo ABC. Akamwambia kakaangu ni askari. Akaniambia hiyo kitu nimeisikia muda si mrefu, nimepigiwa simu. Kumbe umeona? Kwa hiyo sasa kaka alichokifanya akanambia, uko na nani hapo? Nikamwambia mimi niko mimi na jamaa yangu, lakini pia kuna maafande wengine. Akamwambia ilikuwaje? Nikawa namuelezea tu ile haraka haraka kwa sababu pale ilikuwa ile kuna pressure. Akaniambia ise, hebu mpe askari mmoja niongee naye. Wakaongea ongea tu wenyewe pale nini ile, jamaa akawa anamuelezea. Basi marehemu akatolewa akaingizwa kwenye gari. Sisi tukaenda kuachwa kituoni Urafiki. Kaka Urafiki tukahamishwa. Tukapelekwa
Central.
Tukapelekwa wapi?
No, nini Makongo. Tukatoka Makongo. Tukahamishwa tukapelekwa Oysterbay.
Oysterbay.
Uchunguzi ukawa unafanyika. Tumekaa Oysterbay muda mrefu sana.
Kama muda gani?
Tumekaa kama wiki mbili. Umeona?
Naam.
Tukaenda kule siku za mwanzoni tulienda wakati yani CCTV imetusaidia sana.
Behind bars.
Kaonyesha movement tangu jamaa anafika, anakunywa, anaingia kwenye maji, anazama mpaka anakufa. Yani kila kitu kiko clear. Umeona?
Hajaguswa, hakuna chochote, labda kinywaji, hamna chochote.
Yani hajaguswa, yani Kama ni kususpect labda ni kinywaji labda alicholetewa na mhudumu, lakini kwa nini asikamatwe mhudumu ambaye ameleta kinywaji? Kwa nini asikamatwe mwenye eneo? Kwa nini iwe sisi ambaye
Kwa nini Msami? Alafu kwanza hiyo kwamba hospitali na defender, yani unajua Sogi ukipigwa taarifa bana Daboy kuna huwezi kubeba defender na Umeelewa?
Sijui umenielewa.
Inabidi ufike kwanza wewe pale uangalie bwana nini.
Umeona? Kwa hiyo
Yeah. Kwa hiyo maana yake kama unaamini kwamba ni mtu aliplot huo mchongo?
Hapana, mimi nafikiri ni vifo tu vinatokea. Jamaa labda inawezekana wakati wake ulikuwa umefika. Lakini
Yani anachouliza Daboy, yani hiyo defender ilivyoibuka sasa ikiwa pamoja na kaka wa marehemu.
Okay.
Ina maana inawezekana kuna mtu aliripoti kwamba bwana hao jamaa walionawe ndio nini nini.
Mimi
Maana kikawaida mimi ningepigiwa simu kwamba kuna ndugu yangu hapo kakata moto na nini, ningeibuka kwanza mimi.
naamini ni ndugu hao ndio.
Uwezi ukapiga simu polisi.
Yani kwamba
Yani hapo ni msaada wa kitabibu.
Sasa hapo tunaweza kuhisi, lakini sina jibu kamili wale walifika vipi.
Yeah.
Umenielewa eh? Sina jibu kamili wale walifika Vipi.
vipi.
Inawezekana ikawa labda hospitali walitoa taarifa au labda ndugu walisuspect kwamba bwana inakuwaje, mbona ndugu yetu amekufa. Lakini kabla ya kuja ndugu na ile defender, kuna mtu alikuja akataka kuchukua gari ya marehemu.
Oh.
Rafiki mwingine. Umeona? Siwezi kumtaja lakini ni mtu maarufu tu kwa sasa.
Ni msanii.
Mtu maarufu tu. Chawa fulani maarufu tu.
Machawa.
Akataka kuja kuchukua ile gari. Alipokuja kuchukua ile gari, ile gari ni chassis number. Tukiwa tuko hospitali. Sasa mimi nilimpa funguo ya gari ya marehemu yule mshikaji aliniintroduce marehemu. Akaniambia mimi marehemu nikamwambia mimi marehemu simfahamu. Funguo yake ya gari alokuja nayo hii hapa. Wewe ndio unawajua ndugu zake, utawakabidhi ndugu zake au labda askari kama watakuja. So jamaa lile wenge alipokuja yule mchizi rafiki mwingine wa marehemu akampa funguo ya gari. Sasa jamaa anataka kuondoka na gari, Kashi akawaona. Akasema mbona jamaa anaondoka na gari tena vipi? Umeelewa? Kwa mimi nikaambia walinzi isitoke gari humu ndani mpaka waje ndugu wa marehemu tuwakabidhi hii gari ni chassis number. Ikipotea hapa nani anakuja kudaiwa? Sio, umeelewa? Basi mimi nikaenda kwenye gari nikamzuia mchizi, nikamwambia bana hii gari isiondoke. Hii jamaa baada ya kumzuia akaanza kusema nyinyi mmemuua marehemu. Nyinyi mmemuua marehemu. Kwa nini mnatuzuia kuondoka na gari? Sio unajua kama amepanic.
Hiyo sauti naijua hiyo.
I was like, tumemuua tena marehemu, tunafanya nini? Tunasubiria, tumemuua afu tunasubiria nini sasa?
Ni tena umsaidie, ni umuue afu umsaidie.
Yaani tumuue, tumpe huduma ya kwanza, tumbebe, tukimbie na hospitali, tutoe taarifa, tusubirie pale pale na marehemu, umeelewa? Tupigie ndugu, tuwabembeleze waini basi hospitali hapa jamani, sio, umeelewa? Na kwa nini tunamuua? Yaani tunapata nini kumuua? Sio, umeelewa?
Mbwa hizi mbanga za wasanii.
Yaani isiyo mbanga tu za wasanii. Imagine watu wanavyokula zao bata, wanaogelea, wanafanya nini nini.
Yeah.
Hawajui kinachokuja kutokea dakika 5, sekunde moja baadaye.
sekunde Yeah.
Baada ya hapo watu wanaenda kukaa ndani wiki mbili. Mimi natamani kujua. Msami, mimi nikikutana na wewe kwenye maisha yetu ya kawaida huwa si yale maisha ya kisela.
Yeah.
Sio yale maisha magumu.
Ndio.
Wiki mbili kuwa Oysterbay ilikuwaje kwako? Na ulikuwa uko mwenyewe au ulikuwa na cash pia?
Sikuwa na cash. Nilikuwa na mshikaji yule ambaye ni rafiki wa marehemu ambaye cha ajabu sasa yeye hakuwepo sehemu ya tukio wala nini. Nilimpigia simu aje hospitali. Alipokuja hospitali kwa ajili ya kutupa information na nini na kusaidia, na yeye ndo akabebwa sasa.
No.
Kwamba yani hakuwepo kwenye eneo la tukio, ajui chochote. Yeye kaja hospitali kuja yani tupate information na kupigia ndugu, na yeye akabebwa.
Yeye si kwa sababu ndo alimuintroduce jamaa kwako. Kwa hiyo hiyo ndo Primary source hiyo.
No. Wakati anabebwa hakuna aliyejua kama amemintroduce mshikaji kwa. Si umenielewa?
Okay.
Na hata walivyopewa information, kwa sababu mpaka tulivyofika polisi wakati tunahojiwa, inaonekana aliotoa information alikuwa anajua yule Musa ambaye ni rafiki yangu alikuwepo eneo la tukio. Kwa information za mwanzo zilizopewa askari ni kwamba Musa alikuwepo eneo la tukio, which is kwenye maelezo tuliyotoa ndo askari wakagundua kumbe Musa hakuwepo eneo la tukio.
Mimi natamani kujua hizo wiki mbili ndani kule ilikuwaje? Mimi nakumbuka nimeshaikuwa na msala likaa Central Z kama wiki mbili pia chini kule.
Ombo, kumbe mimi nakaa na wewe, kumbe umekaa jela. Mbwa, yani niko na wewe.
Yaani lile wenge la pale baada ya kutoka mule ndani nilikuwa na wenge kama la miezi 6 hivi.
Tunafanya kazi.
Yaani kuna muda nakuwa najihisi kama nimelala kwenye ile sakafu.
Unaweza ukashangaa unaitika mwenyewe tu. Nipo hapa.
Ndani kule wiki mbili ilikuwaje?
Mimi nilikubaliana na hali. Mimi najifunza kukubaliana na hali katika maisha yangu. Kwa wakati naingia nilisali tu. Nikasema Mungu wewe unajua mimi sijahusika na ile tukio. Wewe ndio unaweza ukawa sehemu ya haki yangu. Na mimi kwenye historia ya maisha yangu nikikurudisha nyuma kidogo, mimi ni mtu wa kanisani sana. Mimi nimekuwa mtumishi kanisani almost miaka kama 7 hivi Katoliki. Tumikia pale mbele, napiga chetezo nini. Umeona, kabla kuwa deep kwenye muziki nishaokoka pia. Lakini pia nina karama ya maombi. Yaani ni mtu ambaye kama nikiomba kitu, yani nikiomba sasa hivi kesho kinakuwa. Yaani nina hiyo karama tangu utoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa naamini sana kwenye maombi wakati naingia. Na huwezi kuamini, kila siku mpaka rafiki yangu alikuwa ananishangaa. Nikiwa nimekaa mule lock up, nikianza kuomba hivi, nakaa peke yangu, naomba na dive deep. Nikimaliza kuomba nilikuwa nasema nataka nisikie sauti nikiitwa juu, aidha naojiwa kutoka humu ndani. Kila siku nikimaliza kuomba, na kwa pia haki ya Mungu, nikimaliza nikisema amen, nasikia naitwa Msami. Nikimaliza namaliza nasema amen. Rafiki yangu yule Musa Shahidi, nasikia anaitwa, either nikaojiwe au kuna ndugu yangu amekuja kuniona au nimeletewa chakula, yani nitaitwa tu juu.
Jina hilo hapo.
Mpaka nikaa namwambia mwanangu, kwa nini na wewe usiombe? Hii issue ni ya mimi na wewe. Yawezekana ikawa mimi naomba lakini tunachelewa kutoka kwa sababu ili mimi nitoke lazima wewe utoke. Sasa wewe ufanye hivyo.
Au shughuliki.
Sasa inawezekana ikawa wewe unatia ugumu. Hebu fanya na wewe katika imani yako, umenielewa? So hivyo kwa hiyo nikawa nampush akawa anafanya. Umeniuliza swali la experience ya nilivyoingia ndani, si ndio? Mimi pia kwenye historia ya maisha yangu nyuma, siku za nyuma huko miaka ya nyuma. Unajua kila msanii ana historia yake.
Yeah.
Na kila msanii akikuhadithia anakuambia mimi nilikuwa mtela, mimi nilikuwa muuni, sijui nilikuwa nini, sijui mimi
Baharia mmoja safi.
Muone. Mimi nilikuwa msela kweli. Sio wa stori za kutunga.
Bwana mtoto TMK huyu.
Yaani ukidondoka pale Temeke, yani ukiuliza kuhusu Msami, yani sio wa kutunga yani. Yaani sio ile wa kutunga kupiga piga story yani.
Mtu fulani kamchonga tu kamtengeneza.
Kama watu wengine wanatunga ili iwe story yani kwamba inaonekana bwana huyu jamaa ameasa amepitia hivi. Mimi watu wanaonijua wanaishi na mimi wanakuambia mwana unaweza kumuona kama brother man, lakini sivyo ambavyo unamchukulia, sio umeelewa.
Usiguse hapo.
Kwa hayakuwa maisha ya kunishtua. Alafu imagine nimeingia mule nikutana na watu wa Temeke wengine nawajua. Sio umeelewa? Nikutana na watu wa Temeke wengine wanajua, inakuaje mwanangu, vipi baridi, umeona? Kwa hiyo nilipoingia mara kwanza nikaingia lock up fulani hivi mwanangu, yani lock up ile vichwa ngumu. Umeelewa? Wadogo mmoja akanifuata hivi, mtoto wa Temeke, akaniambia sikiliza bwana brother bwana. Hii lock up wewe huwezi bwana. Wewe msanii unakaje lock up hii? Toka, kuna lock up ile pale ile ambayo iko smart, kuna watu wasafi safi, watu wageni wengi.
Walivyosema wasafi wasafi ngajua WCB.
Foreigners. Akaniambia kaa mule. Kwa tulivyofika pale na mwanangu basi poa tukae humu. Tulivyoingia pale na mwanangu, kuna chizi mmoja hivi foreigner mmoja akaja akatuzuia kwamba mnaingia kufanya nini humu.
Sasa yule mwana pale ndo akajua kumbe huyu unaedili naye sio Unajua alikuwa anaona matatu nini, sasa mimi nishavurugwa nini.
Sio mzuri.
Umenielewa? Basi jamaa akapoa nini. Kwa michongo ya msosi nini.
Ngoja, alitulizwaje foreigner?
Kiniga.
Bwana, najua kwenye mitikasi ya kuogelea pia uweze ukaenda umepiga ma pull over ama nini. Na najua mimi kwenye vyumba vyetu hivi vya polisi na nini kuna baridi, kuna mbu, kuna nini. Wewe wakati unaenda hadi hospitali ulikuwa umevaaje hadi polisi?
Mimi bwana nilivyotoka pale kwenda hospitali nilikuwa nimevaa vest na pants. Vaa pants nilikuwa naogelea. Kwa ina maana nilichochukua ni vest kwenye gari yangu ilikuwa na vest. Nimevaa vest ya Jordan ile nyekundu. Kwa hiyo huwezi kuamini pale kituo kile cha chuo pale, unajua pale kuna miti mingi.
Yeah.
Bwana, Pale kuna kijiji cha mbu.
baridi.
Mbu.
Yaani kuna kijiji cha mbu.
Unaambiwa na wenyewe wana haki.
Giza likishaingia wanakuja mwamba.
Utasikia usiue hao. Wenyewe wale.
Hapo hapo mwanzoni wakati tunaanza story ulisema kuna kitu ungetamani ukishauri.
Kitu ambacho nafikiri nikishauri kwenye hizi kesi hizi, unajua kuna watu wengi sana wanakwenda jela hawana hatia.
Hawana hatia.
Ni katika namna ambayo watu hawajui kujieleza, watu hawajui haki zao za msingi.
Mwingine kitete.
Unaelewa eh? Just imagine kwa mfano sisi pale kusingekuwa na CCTV camera. Nani angeamini kwamba sisi hatujaua?
Kweli.
Kwa sababu ilifika hatua ndugu akasema hapana, CCTV kamera kweli imeonyesha hawajamuua, lakini mtu akasema eti yani nasikitika sana, labda nikisema leo inaweza ikatoka. Tumeenda kwenye eneo la tukio, Dick Sound alikuwepo na ndugu wa marehemu anafahamiana nao. Nafikiri Dick kama anasikia hii leo ndo atajua jinsi gani niliichukulia ile kitu. Baada ya askari kufanya uchunguzi wao, tumeenda tushaka kwenye CCTV kamera, tumeangalia, wamejiridhisha, tuko pamoja wote. Tunaangalia the movement zote. Askari wameenda wamechukua makopo ya bia walizokunywa, wameanza kufanya vipimo sijui nini kuona kwamba labda kama kuna sumu nini, wamepima, yani wamefanya process zote. Dick from nowhere analopoka eti labda watakuwa wamemwekea sumu.
No.
Dick huyu.
Nakwambia kweli mwanangu. Dick kama ananisikia na anatakiwa ajue leo mimi jinsi gani ile kauli ilinichukua vibaya. Labda watakuwa wamemwekea sumu. Sio, unanielewa? I was like, hey, na Niki mwanangu wewe umekuja unanisalimia, tunafahamiana, unanijua. Hujawahi kusikia nimefanya kitu kama hiki. Yaani unawezaje kusema neno zito kama hilo?
Anakufahamu vizuri.
Ni kama yule wa kwanza ambaye pia namfahamu alikuja baada ya kutaka kuichukua ile gari kuondoka nao, tulivyomkomalia ondoke na gari.
Ulikuwa unajaribu kuprotect mali za marehemu.
Akaja na kauli ya ajabu na yeye.
Yeah.
Si umenielewa? Kwa kwangu ikawa ile I was like, eh. So baadaye ikawa sasa inabidi wafanye uchunguzi kwamba yani tukahama sasa kwenye swala la kifo chake kile cha kwenye maji, tukahamia kwenye kwamba atakuwa amepewa sumu. Mimi nikaa namuuliza sasa, jamani, kwa nini nimpe sumu? Yaani kwa sababu gani, nataka nini kwa huyu jamaa? Mimi simjui, ni shabiki tu. Si umenielewa? Yaani nataka nini au napata nini baada ya yeye kufa? Au labda kuna mtu amenituma, kuna hela ananilipa kiasi gani?
Kwa ajili ya kutoa uhai wa mtu.
Kwa ajili ya kutoa uhai wa mtu.
Haiwezekani.
Umeelewa? Sio basi kikaja kutuchelewesha tena issue ya kupima kama mchizi kweli alikunywa Kwa mpaka majibu ya daktari anatoka nini.
alikuwa sumu au kitu gani.
Kaonekana mchizi hakuwa amenyweshwa sumu wala nini.
Ni imetokea mistake kwenye maisha.
Imetokea tu mistake. Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema lake kwamba labda jamaa alivyoingia kwenye maji, labda sio kwenye maji msuli labda ulimshika, umeona. Yaani kuna kila mtu alikuwa na la kwake. Mwingine anasema labda kwa sababu alikuwa amekunywa pombe, yaani alivyoingia kwenye maji ile pombe labda kuna namna
Ika react, yani kuna namna.
Sio, umenielewa?
Yeah. Bana Msami, Pole sana. Yaani mimi tunaweza kukaa mpo tunaendelea huko, kumbe msanii mmoja anapitia situation kama ya Msami time hii hapa.
Imagine mimi ni jamaa yangu, ni jamaa yangu na kiukweli kabisa sikujua hilo jambo, ndio nimelijua leo hii.
Yeah. Leo.
Nilifanya jambo fulani liwe kimya, liwe jambo ambalo liende, kwa sababu sio jambo zuri.
Kabisa.
Alikuwa linanipendeza kwa kweli. Yaani ni jambo ambalo alikuwa linanipendeza, na hata watu ambao nilikutana nao kule walijua, umefuata nini huku chini? Sio wanaonijua, kuna washikaji wengine wa Temeke nimekutana nao, umefuata nini?
Mpo hiyo chini anayosema chini kweli ndichi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Imekuwaje umefuata nini? Yaani watu wenyewe walikuwa wanashangaa. Yaani imekuwa kwa vipi mpaka wewe umeingia humu? Lakini nimejifunza, nimeona namna gani ambavyo tunatakiwa kujiepusha na matatizo au kuchukua tahadhari. Lakini nimejifunza pia watu ambao wengi wako ndani wanavyoshirikiana, wanavyosaidiana. Umenielewa eh? Kwa mfano sisi tulikuwa tukiletewa chakula, kwa sababu mimi issue ya chakula ilikuwa issue kwangu. Nilikuwa naletewa chakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kila siku. Haikuwa issue kwangu. Kwa hiyo nikijikuta kuna muda na share na washikaji, chakula vinanizidia, unakuta wameleta chakula juu watu watano, watu 10 wameleta chakula wote. Umeona? Kwa hiyo vinanizidia. Kwa hiyo jamaa kwa ananipenda bwana, nikiletwa basi tunagawana mule ndani, chakula tuna share nini.
Tuna share.
Hivyo maisha.
Msami, same same utata kama huo imetokea kwa mwanao ambaye mtaa Temeke, mshikaji ambaye tulimpokea vizuri sana wa Tanzania, namzungumzia Mbalamwezi Acoustic.
Yep.
Anaitwa Dula.
Mbalamwezi namjua, Mbalamwezi. Namjua miaka mingi sana.
Miaka mingi sana najua Temeke kwa sababu pia Yeah, THT pia.
Ni zao la THT pia.
Naye kilitokea kifo cha aina fulani ya utata ambayo mpaka sasa hivi watu wanashindwa kufahamu. Mbalamwezi kutokea The Mafik, nini ambacho kilitokea, na ni mtu wa Temeke. Scenario hizi hizi ambazo zinaleta utata kwa wasanii, matukio haya haya ambayo yanakuta wasanii wetu.
Yeah.
Unalipi maybe la kushauri kwenye upande wa serikali? Kama hivyo umezungumzia kwenye sheria kidogo, japokuwa kuna situation kama za CCTV cameras zinasaidia. Lakini mbali na hapo, nini ambacho Msami unaweza ukashauri kwa serikali?
Kwa mfano mimi kama swala la Mbalamwezi, mimi kikweli liliniumiza na nilijiuliza kifo kama kile, kwa nini industry imekaa kimya? Yaani kwa nini Mbalamwezi amekufa tu hakuna hatua zozote? Yaani amekufa tumemzika, hakuna mtu alikuwa suspected, hatujasikia.
Basi tumemaliza shughuli.
Kama kiliendelea kitu labda hatujui, lakini hakuna tulichokisikia. Tumeambiwa tu Mbalamwezi kafa, tumezika, imeisha, basi. Afu amekufa kifo ambacho yani kinahuzunisha. Tunaona wenzetu huko nchi za wenzetu kwamba watu wanakufa, wanafanya uchunguzi, tena watu maarufu, watu ambao wana inspire watu, wanasikilizwa, wanaleta message kwenye jamii. Mafiki ilikuwa ni kundi kubwa la Mafiki. Umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kusikia labda uchunguzi umefanyika juu ya kifo chake, kimetokea hiki au hivi, umeona?
Kuna mtu kakamatwa, huyu kachukuliwa kapelekwa huko, mikono ya sheria imehusika.
Kuna mtu kakamatwa, umeona? Kwa sababu mtoto alishua alikuwa anafanya mawasiliano. Kwa hiyo kuna namna wangeweza kuchunguza kwenye simu yake, mara mwisho aliwasiliana na nani, waliongea nini. Yaani wenyewe askari kuna hatua na mimi nakwambia ukifuatilia usiwalaumu sana pia askari, kwa sababu askari wanafanya yani familia au watu wakienda kufuatilia hilo jambo wanaweza kulifuatilia, lakini hamna mtu anafuatilia, na wao wako busy na shughuli zao.
Unaweza kukuta familia wamesema tufunike.
Nyingine. Lakini kama wameamua kufuatilia na kutaka kujua, bana jamaa wanajua kuchunguza mambo, wanajua kujua kwamba hiki kipo sawa au mimi nimeona. Yani wanajua kwa process ambazo wanazifuata, wanajua.
Sawa, tuko hapa mpaka saa 4 kamili za usiku na tuko na Msami na Chuchu Hans amefika hapa. Msami, turudi sasa kwenye maisha yako ya sasa hivi.
Yeah.
Nini ambacho kinaendelea baada muungano wa Bongo Flava na Bongo Movie?
Mabusu nje nje.
Salamu zao hizo wenyewe.
Ngoja uone kwenye vichwa vya habari kesho.
Tuko live pia YouTube eh?
Yeah.
Na tuko na Msami na Chuchu Hans bana. Chuchu Hans umechelewa kidogo.
Sorry bwana.
Lakini ungesikia story ya Msami last year kilichomkuta. Wewe unatengeneza movie na ina hit.
Jamaa wameenda zao kuogelea na mshikaji ambao alikuwa hamfahamu hivyo, lakini walikuwa wanawasiliana tukijuujuu. Mara wanaruka kuogelea.
Yani in short ni shabiki.
Ni shabiki.
Shabiki tu.
Shabiki wa Msami.
Mara anaruka kwenye maji na nini, mara anashangaa mbona hatumuoni, kumbe yule mtu kesha kufa ndani ya maji.
Yeah.
Wanamtoa na mkimbiza hospitali, baadaye kesi ikamgeukia yeye, kakaa ndani hadi kuja kutoka ni CCTV camera zilizosaidia.
Ndio imemsaidia. Kakaa wiki 2 huyo jela.
Kakaa wiki mbili ndani.
Pole ndugu yangu. Hata kuniwasa.
Asante sana. Samehe sana.
Pole
Unajua nilijikuta niko katika namna ambayo kwanza hata nilivyotoka nika hata kutumia simu sijui nini. Namba yangu yenyewe kwanza niliiacha kwanza kidogo, nikawa natumia namba nyingine kwa muda fulani hivi. Yaani unajua ni mamangu yeye mwenyewe ambia ase, yani kuambiwa umeua unajua sio kitu kidogo eh. Yaani ni kitu kikubwa sana yani. So iliniathiri kimtindo fulani kidogo.
Nise pole.
Sawa, stories zinaendelea, lakini nikupongeze Chuchu, naona mmekuja na tamthilia sasa hivi. Ulimwengu wa filamu Tanzania, movie zimekuwa si sana, japo zipo, ila watu wengi wanafanya sana tamthilia. Nimeona kwa mfano mimi nilikuwa ni shabiki wa tamthilia Fundi ya Duma, lakini pia Jua Kali mimi ni mshabiki pia, nazifuatilia fuatilia baadhi.
Yeah.
Baada ya Jeraha kutoka nikawa nasema da, hawa sasa wameamua. Kwanza ni kolabo ya familia, yani ni Chuchu na Ray pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho labda wamekaa kama familia, wameona sasa ngoja na sisi tufanye nini?
Tufanye.
Tutishe kimpango wetu. Wazo lilikuwa ni nini na sasa hivi tunaendeleaje na Jeraha?
Jeraha inaendelea vizuri sana. Sana kiukweli mashabiki, kwa sababu hata comment, hata nikiambiwa Azam naambiwa kwamba kazi ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, yani viewers kama wote, kwa sababu Jeraha imetarget watu wote, maisha ya chini kabisa, maisha ya kati na high class. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amefanya vizuri.
Mnaenda tuitegemee kuiona miezi mingapi? Sasa alikuja ndugu yangu nani Jimmy Mafufu na tamthilia yake.
Ipo.
Kabla hata sijajua imeisha nikasikia eti imeisha.
Ishaisha.
Ilinikera.
Watu wamemind sana. Kwenye kumalizia, tena hapo utatusaidia. Tamthilia nyingi unakuta watu wanafuatilia na wanazipenda. Lakini mwishoni kwenye kumalizia kuna kuwaga na changamoto. Yaani lazima ukute watu wanalalamika. Inakuwaga ni nini? Shida inakuwa ni wapi? Changamoto yenu ni nini?
Umaliziaji.
Kwa mimi tamthilia zangu huwa zinaishia vizuri, tofauti na mtu anachokitegemea. Nadhani hata kwa wale ambao wameshawahi kuona Beki Tatu na ambao sasa hivi wanafuatilia Jeraha wanaona the way, yani mtu anasema hey, mimi nilikuwa nategemea itakuwa hivi, kumbe iko hivi. Lakini pia naweza nikawasemea maproducer wenzangu, tuna changamoto moja ya watu wa script, hatuna bado ma script writer, kwa sababu unaweza kukuta idea nzuri lakini inaenda unakaa na baki shatokea watu ambao maproducer wenzangu kwa sababu tunaambiana watu.
Yeah.
Kwa hiyo anafika stage anasema kwamba mwandishi anamwambia yani uwezo wangu umeishia hapa, naona ni story yote ishaifungua, unajua vile yani hivyo. Kwa hiyo nadhani pia tuna uhaba wa ma script writer. Yes.
Kulikuwa na ugumu gani kumshawishi Ray kukubali kuwepo kwenye hii tamthilia?
Oh, of course. Kwa kuna ugumu lakini sio sana, so unajua, lakini palikuwepo kidogo kwa sababu ni kampuni tofauti. Unajua Chuchu Double Touch ni kampuni yangu mimi kama mimi, na yeye na kampuni yake ambayo ameita jina mwanae Jaden Production.
Yeah.
Alafu wote ni ma producer wote tunagombania sehemu moja, naweza kusema ya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha Ray akicheza kwangu kwake hawezi kuonekana kwa sababu huwezi kuonekana kwenye tamthilia zote kwa mara moja. Kwa hiyo kidogo it take time, lakini mwisho wa siku tukaona ugali unaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukakaa chini, lakini kikazi zaidi, sio kimapenzi zaidi, kwamba okay, I need your support. Siwezi kukulipa vile kwa sababu nimekukuta kwenye hii industry, lakini
Mimi kama mimi sikulipi. Mpenzi wangu kabisa.
Utasikia mama nani, tutamalizana.
Tutamalizana.
sasa ukisema hulipi na yeye natakiwa ku play part nyingi kwa sababu ni director mle ndani, ukiachia hivyo, alafu amecheza, anatakiwa avae, atakiwa nini. Kwa lazima kidogo ka business hapo kaingie.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo alinielewa, nikahitaji support yake kwa sababu pia nadhani nilimpa ndoto ya hiyo kazi yangu ya Jeraha kwamba ni kubwa sana, inahitaji wanguli, hata mimi mwenyewe imenizidi the way ninavyoiona. Amekubali, mwisho wa siku tumefanya kazi.
Sawa. Watu wengi walikuwa wakizungumza, unasikia Bongo Movie imekufa, Kanumba kaondoka na Bongo Movie yake, lele haya na yale.
Lakini watu wengi wakawa wanasema kwamba Bongo Movie haizalishi watu wapya. Yaani watu ambao sisi ni tunawashabikia miaka kibao, miaka nenda rudi, unakuta ndio wale wale. Tunatamani kujua kwenye Jeraha sasa hii tamthilia yetu, kuna watu wapya ambao umewaibua na unawaona wapi baada ya muda kadhaa?
Wapo wapya kwa sababu mimi nimechanganya, nimechukua wa kwangu wa zamani alafu hapo katikati alafu na wapya kabisa. Kwa mfano kama mule ndani kuna Richi, kuna Ndumbwaga Misayo ambaye ni Tea, alafu kuna huyo Ray ambaye wote ni wanaongelea ni Wakongwe hao. Alafu nikaja hao wa katikati sasa kuna Mariamu Ismaili ambaye ndio ule dada mwenye jeraha mwenyewe. Nikamchukua Lukamba.
Lukawise.
Naye asamesha sota sana ni kwenye vikundi huko. Nikamwambia basi okay, onyesha talent yako hapa, naye ameperform vizuri tu.
Yeah.
Lakini pia kuna character ambayo anatumia jina kama la Jessica. Yani ni side chick yani, kwa sababu story hii unajua inahusu maisha ambayo sisi tunaishi sasa hivi, watu wanalelewa, mtu ana mume wa mtu PDG anachuna na kuja na Yes, yeah.
Mishangazi ndio vitu vyangu hivyo.
Kwa hiyo huyo demo ndo anaitwa huyo Jessica, kuna Sharifa. Kwa hiyo wapo wengi. Kwa mimi nimechanganya.
Naona Msami amecheka.
Bwana.
Bwana mimi ndo kamishna bwana.
Yani huyo ndo kamishna wa mishangazi yani.
Shangazi.
Mishangazi yote yani.
Utanicheki baadaye.
Hapana, mimi sio vitu vyangu.
Sasa yeye ndio yeye ndio vitu
Amekuwa.
Amekuwa.
vyake sasa Da Boy.
Anyway, mmejipata kwa asilimia ngapi so far mpaka sasa hivi?
Kwenye
Yes, like the way ambavyo naona tulivyo tunavyoelekea pia.
Yeah, siwezi kujipa 100 kwa sababu bado nipo kazini, bado nina changamoto nyingi upande wa kushuti, mvua na vitu kama vile, lakini so far nadhani naweza nikajipa asilimia 99.
Okay. Mpo kuna ile kitu ambacho by the way nafikiri ma directors, producers wanakuwa wanaendelea kufanyia kazi uhalisia, yani tuna kama hivyo mvua, tunataka tuone mvua kweli, mtu anapigwa na mvua, umeelewa? Yani kuna vitu fulani vichache vichache sijui huwa mnavitumiaje, lakini I hope mnaipokea kama changamoto kwenye kuboresha kufanya kitu kizuri zaidi. Na watu wengi wamekuwa wakijaribu pia kuulizia namna stories, changamoto ya stories, kwamba wengi stories zenu zimekuwa zikifanana. Ukiangalia ya huyu ya huyu ya huyu, ni namna gani pia mnafanyia kazi kwenye kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho ni very unique na tunaweza kusogeza pia tamthilia kutoka Amini Bongo Movie kutoka level moja kwenda level nyingine?
Yeah, unajua kwenye watu wengi na mtu mpaka unaamua kuwa producer, kila mtu na target zake. Kwa ambao wananifahamu mimi, wakiangalia kazi zangu ni za tofauti sana. Kwa mfano kama series yangu ambayo ilionyeshwa mwaka jana inaitwa Beki Tatu. Kwa hiyo niligusa maisha ya wafanyakazi kwenye Yes, wa ndani kwenye sehemu nyingi sana.
Wandani.
Yaani wote ambao ni wazuri, sababu sio kama wote ni wabaya. Kuna ambao ni wazuri na pia kuna ambao ni wabaya. Kwa hiyo hii ni project yangu kubwa naweza kusema ya pili ambayo hii Jeraha. Pia nimegusa maisha ambayo tunaishi sasa hivi ambao wamejawa na utandawazi mkubwa ambao mpaka watu tumetoka nje ya reli, naweza nikasema, kwa sababu unakuta mume wa mtu anachiti, mume kabisa, baba wa familia anachiti, ana kimwanamke nje na anakihudumia na kipangishia kama mke, unajua, alafu mke wa, alafu ni tajiri tu, alafu mtoto wake pia hata kutoa hela ada sio kama hana, anayo, lakini kwa side chick ana urahisi zaidi kuliko kwa mtoto wake.
Kuna kaugumu yani.
Kwa hiyo tumuonyesha yale maisha ambayo tunayaishi, alafu tunakumbushana kidogo pale kwenye madhara sasa, pale kwenye maumivu kwamba unachofanya hivi baadaye faida yake inakuwa hivi.
Jeraha yake ni hii.
Yes.
Oh, yeah.
Lakini pia imebezi sana kwenye maisha ambayo ya marafiki ambao tunaaminiana sana. Sasa hivi unakuta mtu anamwambia ni mimi mwanamume wangu hivi na hivi. Kwa hiyo mwenzako sasa hivi watu wana ile kutamani wasichana wenzetu, naweza nikasema hii inawagusa sana wasichana. Kwa hiyo yani maisha, mfano mimi na rafiki yangu namwambia no,
Kutamani
Afu unamsimulia mazuri yote ya bebe wake.
unajua
Ataanza kutamani mbona ile life kama
yani unajua hivi, yani ananijali, unajua ananipenda, ananipa, nafanya hichi, kanunulia gari, nikisema sio, unajua
Nikideka tu hivi
yes,
huyo hapo.
ndinga hiyo hapo.
Kwa hiyo mtu anamwambia mpaka mimi nina ndoto naye, nataka tufanye hivi, tufungue biashara, tufanye hichi. Kwa hiyo marafiki anakuwa anakushauri, baadaye huyo huyo unamkuta na date na huyo mwanamume, alafu anakugeuka kama vile hawakujui.
Wana cheat.
Kwa hiyo kwenye Jeraha ndo Jeraha ambayo ndo imebeba naweza kusema jina zima la Jeraha. Kuna mtu ambaye amemsaliti rafiki yake pete na kidole, alikuwa anamsaidia rafiki yake, alikuwa na hela, alikuwa anampa vile kumsaidia familia yake, baadaye akaenda akamgeuka.